Uoga mwingi, mtu anaoga. Yaani mtu anaingia kanisani anatetemeka. Mtu ambaye ameamini, yuko tayari kusikiliza neno la Mungu, yuko makini sana na neno la Mungu. Lakini kuna kuja watu wamechubua mangozi, wanaelewa injili tunayoihubiri, wanaelewa ya kwamba hatuamini hivyo vitu, havijatoka kwa Mungu. Tunashuhudia hadharani, wanaochubua ngozi watatupwa jehanamu, wanaonyoa denge watatupwa jehanamu, walio wake wa pili wake wa tatu watatupwa jehanamu, wanaozini watatupwa jehanamu, makahaba, wachawi, washarati, walawiti watatupwa jehanamu. Wanaelewa, wanajua, lakini kwa sababu hawana uoga wa Mungu na hata kuchukua nafasi ya kuomba uoga hawajafanya hivyo, wanakuja ibadani, watakaa hata na wewe mwaka mzima, wanakataa kubadilika, lakini wanatumaini ya kwamba yamkini labda wanaweza wakapata uponyaji kupitia wewe. Nawaambia hivi, nitaanza kuwafukuza. Nitaanza mtu yoyote yule ambaye anakataa injili au hajapata nafasi ya kusikiliza injili, au unasikiliza injili ninayoihubiri lakini unadharau, alafu unakuja kwangu eti nikuombee upate uponyaji, nitakufukuza. Haujaitwa na Mungu, wewe ni agent wa kuzimu. Walioitwa na Mungu kwenye Biblia walikubali. Walipoulizwa na Yesu, unaamini? Walikubali, ndio ninaamini.